Silaha zake nyingi ama mbinu zake nyingi, yani silaha zake nyingi Algeria wananunua Urusi.
Eh,
Urusi ndio anayemuuzia Algeria mitambo yake, madege, yani tena ananunua tena zile ndege za kisasa kabisa
Algeria.
Algeria, za kisasa kabisa. Kwa hiyo uhusiano wa Algeria na Urusi ni uhusiano ambao angalau hauna mashaka mashaka. Yani
Niliona pia wa Algeria wamekataa ndege za Ufaransa kupita kwenye anga lao kwa ajili ya kufanya invasion Niger.
sasa Mfaransa naye yani unajua tunasema kwamba Algeria ni nchi ya pili kwa ubora kijeshi barani Afrika.
Ndio, ndio.
Alafu tena wewe mwenyewe Mfaransa ndio ukaitumia Algeria hiyo hiyo uweke kambi zako za kijeshi hapo tena. Yani sio katika nchi kama Algeria. So Algeria wao hawahitaji msaada wowote ule kijeshi kutoka sehemu yoyote ile, kwamba ni ile nchi iko full protected, wako vizuri mwanzo mwisho, au Algeria hao. Sasa Mfaransa anahangaika kutafuta sehemu ambaye anaweza akaweka kambi, atumie hiyo sehemu kwa ajili ya kushambulia Niger, kitu ambacho kwa sasa hivi jinsi hali ilivyo, afu kwa pressure jinsi hali ilivyo, maana dunia sasa hivi ipo karibu sana Afrika Magharibi, Marekani ipo karibu sana, anaangalia maana wao wanakwambia tunafuatilia kwa ukaribu sana. Ah, yaani Marekani yeye anasikia tunafuatilia kwa ukaribu sana eh. Sasa yupo anaangalia, lakini Marekani vile vile ni swala hajalivalia njuga inavyotakiwa,
Eh, eh,
kwa sababu Marekani na serikali ya Niger wao wana uhusiano angalau kidogo mzuri kidogo kidogo, na Niger yeye hajatangaza vita na Marekani,
eh,
yeye Niger hajatangaza vita na Mfaransa. Yaani ukisikia wote hao makamanda wote watu wanne hao, chukua Afrika ya Kati, chukua Burkina Faso, chukua Guinea, chukua Niger, chukua Mali,
eh, eh,
hawatangazi vita na Marekani. Utasikia tu wamesita, wamefunga migodi ya Mfaransa, wamefuta hivi cha Mfaransa, lakini sio Marekani.
eh,
Marekani anaamini sana katika diplomasia zaidi, yaani Marekani yeye kwanza anaamini katika diplomasia zaidi, kwa sababu yeye haumii moja kwa moja,
eh.
haumii.
Mimi na mimi niko tena mcheka Mfaransa sababu dhahabu za Mali hachukui nini uranium ya Niger hagusi sasa hivi, yaani huko life la Ufaransa ndio niko nalicheki.
Ufaransa amejichanganya mwenyewe, alafu ile nchi amevuna kwa muda mrefu.
Mrefu mno, yani mrefu. Unajua mimi kuna kitabu fulani nilikuwa nakisoma kimeandikwa na Rais Nicolas Sarkozy aliyetoka ndo akaingia Macron.
Eh,
Huyo Sarkozy ndo aliyeshiriki na Obama kumuua Gaddafi.
ndio.
Wakati anatoka madarakani Sarkozy aliandika kitabu fulani nako kwenye simu yangu humu, akawa anamuhusia sana rais anayekuja kwamba nini, my letter to the upcoming president of France.
Mm.
Akamwambia alikuwa anazungumzia masuala ya France relationship kati ya France na mataifa ya West Africa ambayo ni makoloni yake. Akawa anasisitiza, anasema kwamba Ufaransa haitakiwi kuyaachia makoloni yake na inatakiwa ifanye kazi kwa bidii sana. Akawa anajaribu kuonyesha jinsi Ufaransa inavyotegemea nini Niger. Kwenye kile kitabu ameandika kwamba asilimia 80 ya uranium tunayotumia hapa ndani inatoka Niger. Kwa hiyo tunabidi polisi zetu za kuelekea Niger ziwe strong. Akasema tena dhahabu tunazotumia zinatoka Mali. Kwa hiyo inabidi tusitumie, tuelekeze nini polisi zetu sana zikae vizuri na nchi ya nini ya Mali. Hata hizo nchi zote mbili zimepinduliwa na zimekataa mahusiano yake. Maana yake Ufaransa ana wajibu airudie Urusi kwa ajili ya nishati, kama sivyo sijui afanyeje.
Sasa umezungumza vizuri kwamba ni kweli Ufaransa wana akiba kubwa ya dhahabu kuliko Mali wenyewe wenye dhahabu wenyewe na ule uranium, vinu vya nyuklia kule, umeme wa Ufaransa ni Niger
Eh, ndio, ndio.
na maeneo mengine katika makoloni yake, kumbuka ana makoloni 14.
Eh,
Kwa mpaka sasa hivi makoloni kama matano yameshaasi, hawataki tena ujinga na Mfaransa, matano. Na tushuhudie na utashuhudia mapinduzi mengine tena. Eh, huenda mwaka huu usiishe ukashuhudia mapinduzi mengine tena. Umeona?
Nakwambia kwa sababu mapinduzi yana tabia ya kusambaa. Kwa hiyo utashuhudia mengine labda mwaka huu baada ya miezi 8. Maana mwaka jana ilikuwa ni Burkina Faso 2022. Umeona? Ukienda mwaka ule uliopita ilikuwa ni Mali. Umeona? Ukienda mwaka uliopita tena mwingine kabla baada ya Mali ikafuata Guinea. Mali, Guinea. Guinea ambayo ni Guinea Conakry hiyo. Guinea imekuja Niger. Sawa? Niger itakuja nchi nyingine tena. Umeona? Afrika Magharibi wana wenzetu wale wana changamoto nyingi sana. Alafu hiyo kauli ya Nicolas Sarkozy ya kusema kwamba we must come up with the strong policies over Mali, over West Africa. Strong policies za namna gani? Kwa sababu unavyosema strong policy, iwe ni strong policy ambayo itazishawishi serikali za Afrika Magharibi kwamba huyu bwana amebadilika. Yaani policy ambayo itawanufaisha pia Waafrika.
Sasa za unyonyaji.
Sasa policy ya mwaka 1888 ambao Ufaransa alianzisha Burkina Faso ndio policy ambayo ameitumia mpaka mwaka 1987. Haya, 87 nchi zilikuwa ziko very weak, viongozi walikuwa ni dhaifu, vibaraka. Nani huyu Blaise Compaore akampindua Thomas Sankara Burkina Faso, akasimama pale chini ya uangazi wa Ufaransa kwa miaka almost kama 15 na zaidi mpaka mwaka 2014 15 ndipo alivyo bunge ndio likaamua kumtoa madarakani kinguvu Blaise Compaore. Haya.
Hivi
Umeona? Hasa policy za miaka maana mpaka mwaka 1100 mpaka maana Ufaransa amechukua mataifa ya magharibi mwaka 1888 rasmi. Sawa, 84 mpaka 88 rasmi. Alipewa baada ya Berlin Conference. Sawa? Haya.
Ndio.
Mpaka mwaka 1980 ilikuwa ni zaidi ya miaka 82 imepita. Mpaka 1960 ilikuwa imepita miaka zaidi ya 82. Mfaransa yuko pale anakula mali tu, anachota.
Anachukua.
Na zile nchi ni maskini. Haya, toka mwaka 1960 mpaka mwaka 2023, miaka zaidi ya 60, Mfaransa yuko pale
Anachukua.
anachukua zaidi ya miaka 100, sawa, na 40 na Mfaransa anachukua. Haya, mataifa ambayo wanachota mali umeacha na umaskini mkubwa. Umeona? Haya, sasa hivi Marekani ndio Marekani, kwa sababu Marekani ni wao wanavyojitambulisha duniani, it's a democratic country. Sawa, democratic country ni nchi ambayo ndio kiwanja wa demokrasia duniani. Sasa yeye Marekani pale Niger hawezi, atakuwa mkali ndio, kwa sababu yeye ndio kiwanja, lakini when it comes to resources yeye hana maslahi sana pale. Umeona? Isipokuwa alikuwa ananufaika pia na uranium kidogo na labda na bomba la gesi ambayo ndani lifungwe na mafuta kwenda Ulaya. Maana yeye ndo anayetoa hizo bilioni 25 kufadhili hiyo mchakato wa kuiba gesi ya Afrika kupeleka Ulaya, kwa sababu kumbuka Urusi amepiga pini gesi kule. Kwa hiyo sasa hivi mataifa ya Ulaya wanatafuta mbadala wao wa gesi ili waache utegemezi wa gesi ya nani? Ya Urusi.
Urusi.
Lakini sasa cha ajabu ni kwamba ghafla tu Burkina Faso akasema kwamba hakuna kuvamia Niger. Ghafla Mali hakuna kuvamia Niger. Vijana wameungana. Yaani wale vijana wameungana kumsupport kijana mwenzao, unakufa nani kamanda mwenzao. Sababu wanaomsupport wale ni mageneral. Hawa makamanda wote hawa ndio wanaomsupport kamanda mwenzao kwamba hakuna kuingia hapa. Ghafla Korea Kaskazini naye akaingilia kati. Akafungua ubalozi wake nchini Burkina Faso. Ghafla Maria Zakharova, msemaji wa ikulu ya Urusi, akasema kwamba asije akathubutu mtu kuvamia hapo.
Ndio.
Kidogo tukaona Vladimir Putin mwenyewe akazungumza, akasema kwamba msije mkafanya ujinga ambao mliufanya Libya 2010 2011.
Ndio.
Akawaonya ECOWAS. Akawaonya ECOWAS kwamba waangalie sana. Waangalie sana wasije wakajichanganya wakafanya ujinga uliofanywa mwaka 2010 ngapi?
11.
11. Umeona sasa? Sasa ukiangalia kiundani zaidi ni kwamba Mfaransa amechanganyikiwa, na Mfaransa hataki mambo ya kidiplomasia tena. Hataki. So diplomasia itamchelewesha. Na serikali ya huyu Abdulrahman Tiani, Amesema kwamba tutarudisha utawala wa kiraia, tutarudisha utawala wa kiraia baada ya miaka 3 baadaye.
Na hiyo miaka 3 wanakuwa wanaendelea kujiimarisha.
Maanake wanajijenga vizuri hapo. Amesema itakuwa ni 2027 maana yake. Sawa, sasa 2027 Mfaransa atakula nini? Hakuna gesi, hakuna mafuta ambayo yamegunduliwa pale, hakuna uranium, hakuna umeme. 2027 ndo Abdulrahman Tiani ataachia ngazi kurudisha utawala wa kiraia. Sasa ndo watamrudisha huyu kiongozi ambaye amepinduliwa, huyu Ahmed Bazoum ambaye ni kibaraka, ambaye mwenyewe pia kafunguliwa kesi ya uhaini, mwaka mmoja baadaye atahukumiwa kunyongwa ama atahukumiwa jela maisha.
Yaani mi naona hiyo miaka 3 ni kama trick kwamba kuondoa mivutano, alafu majamaa wajiimarishe. Hata kama wakiamua kurudisha demokrasia, wanafanya demokrasia kama iliyofanyika Burkina Faso, mnafanya uchaguzi alafu kiongozi wa mpito wewe anachaguliwa kuwa rais sasa rasmi.
Huyo huyo.
Lakini mimi bado naendelea kusema ushetani aliofanya Bazoum ambao mimi uliniuzi mna hadi nikawa natamani kitu apinduliwa tena time team. Majeshi ya Ufaransa yaliyokuwepo Mali na yaliyokuwepo Burkina Faso, mara baada ya hizo nchi kupinduliwa, waliwafukuza wanajeshi, kambi za Ufaransa zilifukuzwa. Zilipofukuzwa, Bazoum akazikaribisha Niger zikae pale pale nyumbani. Jambo ambalo lilikuwa linahatarisha mna usalama wa hizo nchi mbili. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo jambo pia liliwauzi hawa majenerali wa Burkina Faso na Mali. That why wameamua kuwa full support kwa ajili ya kumuondoa hata huyo jamaa.
Bwana, hii sikuifahamu kwamba kule Burkina Faso alivyofukuza vikosi vya Ufaransa.
Alivipokea. Hebu fuatilia vizuri, nadhani utakuja na taarifa nzuri zaidi. Hiyo kitu ilikuwa printed kwenye vyombo vya habari kabisa.
Mimi niliona tu, nimeona taarifa, lakini kwamba inawezekana hata sasa hivi pia Marekani anatafuta sehemu ambayo atapeleka kambi yake ya kijeshi ya pale Niger, ataka ihamishie nchi nyingine.
Kwa Ufaransa, majeshi yaliyofukuzwa ya Ufaransa pale hayakurudi Ufaransa, yalikuwa yanaenda yatulia pale Niger. Jambo ambalo yangeendelea kufanya ujasusi na kufanya intelligence, shughuli za kiintelijensia za kuwapindua tena hawa Mali na Ufaransa na Mali na Burkina Faso tena upya. Kwa hiyo sasa hivi Bazoum ameondolewa na vikosi vya Ufaransa vimeambiwa viondoke baada ya siku 30. Nini virus ziishe kabisa pale ile West Africa.
Wameambiwa waondoke mazima ndani ya siku 30. Ni kwamba tu wana bahati wamepata rais ambaye ni mpole, kiongozi maana huyu Abdulrahman Tiani ni mtu ambaye kidogo na busara zake fulani hivi. Akawaambia nawapa siku 30 mjiandae kuondoka hapo. Ndio maana Marekani naye pia vile vile anajiandaa kuhamisha hiyo jeshi lake hapo, kuhamishia nchi jirani, lakini nadhani Marekani yeye atakaa kidiplomasia zaidi, watenda mdogo mdogo. Lakini kama ECOWAS watavamia, na ifahamike kwamba ECOWAS ni wengi ndio tunafahamu, lakini tunajua Waafrika vita hivi, maana pale sasa ECOWAS wakiingia pale tunajiuliza ECOWAS pale anaenda kupambana na nani? Pale yuko PREGHOZIN ambaye na wengine wake wameingia pale. Yupo pale Burkina Faso wana vikosi zaidi ya 5,000. Wako pale Mali wana vikosi zaidi ya 5,000. Wako pale, kuna nchi imetoa vikosi 1,150 wako pale. Sawa. Pale tayari kuna Mrusi ameshatia mguu wake pale. Unavoingia pale kama ECOWAS ni moja kwa moja unaenda kupambana na Urusi kupitia Wagner. Na pia vile vile ikumbuke kwamba Nigeria ndio anayeangaliwa, ndio anayeangalia Nigeria, Nigeria ndio anayeangalia. Sasa Nigeria yeye ni mbuzi wa kafara. Nigeria wanamtoa kafara hivi hivi. Na yeye akiingia pale Nigeria maana ni kwamba Tinubu hana bahati, siku si nyingi aidha apinduliwe au bunge limpigie kura kutoka na imani naye, au apewe kashfa nyingine ya uzee ama utapeli ama rushwa. Hawezi kubaki madarakani Tinubu akivamia pale. Nchi yoyote atakayovamia pale itafanyiwa figisu ambazo sio za kawaida, kwa sababu kumbuka, na hivi vita wakivamia pale, kumbuka vita na Niger au Niger sio wajinga. Nigeria akivamia Niger ni kwamba Nigeria anakuwa ametangaza vita na Niger.
Nimeona taarifa fulani wanasema kwamba hizo nchi tatu zimesema ECOWAS wakivamia zenyewe hazitasema ECOWAS imevamia, zitasema ni Nigeria. Kwa hiyo ikitokea majeshi ya ECOWAS yakarudishwa nyuma, vita vinakuwa vinapiganwa ndani ya Nigeria tena.
Ai, sasa uone kama ni balaa hilo.
Sasa vita vikipigana ndani ya Nigeria ni kuisha.
Na hiyo ni hatari nyingine ndugu yangu.
Kwa sababu kama wajamaa wa hawa watu wa Wagner wana makombora ya long range yanayoweza umbali mrefu.
Wanaweza wakatungua ndege.
Ina maana yanaweza yakawa yanarushwa kutoka Niger yanaingia mpaka Nigeria huko.
Oho.